Si kichwa hichi cha Kibacha kilikuwepo hapa. Hichi kichwa, hii mwili.
Na nguo zake ndio hizo.
Ndizo kwa macho yangu.
Ah. Huyu huyu mzee Sadi.
Huyo huyo.
Mzee Sadi jamani sio mtu mzuri.
Yaani kutoka kwenye kikao tukaja kamvizia njiani. Na tulimwambia Kibacha, Kibacha mkaidi, alienda kufanya nini?
Anajifanya mjuaji, angalia sasa alomkuta.
Kwa macho yangu hizo yani.
Sasa kitu kimoja. Itabidi tumfuate mzee Sadi tukamuombe. Sio tufahamu? Tukamuombe amrudishe kwa sababu hivi itakuwa sio vizuri. Tutaenda naye vipi, ataishi vipi huyu? Tumenifahamu? Kwa hiyo hapa cha kufanya sasa. Wewe sasa, wewe si ndio uliona tukio? Wewe si ndio uliona tukio? Kwani unajua nakwambia nini kwanza?
Tukio umeliona mimi nifanye nini?
Kwanza sasa wewe tunataka uchukue hizi nguo. Hizi nguo chukua ukakae nazo kwako.
Kwangu?
Sasa si ukakae nazo alafu kesho twenzetu, kwa sababu sasa hivi kwa kuenda mzee Sadi hatumkuti sasa hivi. Mzee Sadi hayupo sasa hivi kwake. Kwa hiyo wewe chukua hizi nguo kakae nazo kwako.
Kwangu hapana.
Sasa hutaki kwako zikakae wapi?
Tutafute sehemu tukaziweke, lakini kwa nyumbani kwangu mimi sitaki. Mnamjua vizuri mzee Sadi.
Basi chukua wewe.
Mie?
Tushirikiane kwa sababu sio nakwambia mara chukue mimi mara chukue wewe, nikimkuta mmoja.
Bora usichukue wewe mwanaume.
Sasa tufanye kitu kimoja sasa. Umesema tukazitunduke sehemu.
Tupo watatu hapa.
Haya haya, wewe chukua kichwa.
Hapa tupo watatu. Mmoja anachukua kichwa, miguu, sijui kitu gani.
Kila mtu achukue chake. Mie nachukua miguu, wewe chukua kichwa. Huyu chukua kichwa. Chukua hii kofia. Chukua hii kofia. Haya, wewe chukua hii hapa fulana. Ah, yani hapa likitokezea linatupata sote. Kwa tunaenda kila mtu achukue chake. Chukua fulana. Chukua fulana hii. Mwenzako kachukua kichwa hapo. Wewe chukua hiyo fulana.
Afu kichwa ndio kina mambo mengi huko. Kuna ubongo, kuna nini, kuna makorokoro kibao.
Na humo ndo anamotia vitu vyake. Ah, chukua hii, chukua hii, chukua hii.
Mama.
Yaani wewe haya, tuweze tuni, tuweze tuni, tuweze tuni. Kwanza tukazeke wapi? Tukaeke wapi?
Bora tutafute mti.
Wapi? Hiyo sehemu.
Tutafute mti tu wote tuweke.
Huu hapa huu mkubwa huu mkubwa ndo mzuri huu.
Bora kule.
Ule mdogo. Lakini mimi naona tukiweka pale zitakuja kuchukuliwa kwa sababu watoto watazifikia. Au tufanye kitu kimoja sasa. Wewe una kichwa, kalale nacho kwako kichwa. Huyu ataenda kulala na hii, mimi naenda kulala na miguu hii.
Wewe unasemaje wewe? Yaani mimi ndio na shati ya Kibacha.
Nyinyi wote hamjaongea, yani mimi mnipe kichwa hichi.
Hebu zuia kwanza, hebu kamata kwanza.
Kila mtu afanya chake. Nimechukua kichwa, chukua uweka, kama hata kume siwezi kuzuia, mimi na
Zuia, hebu kamata mara moja, nataka niweke hii nguo sawa tu. Hebu zuia, hebu.
Wewe labda na wewe
changu na kifana chako, kila mtu afanya chake.
Haya.
shikilia hii, shikilia.
Sasa tufanyeje sasa? Maana hamtaki kwenda kulala nazo mwakwenu.
Mimi nitaenda kulala hichi kichwa, nimekubali.
Unaenda kulala na kichwa? Mimi hii nitaenda kuweka sehemu popote pale, lakini kwa kwenda nayo kwangu,
Mimi nitalala nacho hichi kichwa.
Mimi kulala nayo siwezi kulala nayo, labda niweke tu sehemu kwa kweli, lakini kwa kulala nayo hapana.
mimi siwezi kwenda nayo hii. Huyu mwachie, huyu anapenda vichwa. Wewe chukua kichwa. Sisi twende. Twende tukaweke sehemu, huyu mwachie ende na kichwa.
Bora iwe ndo bora
Sisi sote
Wewe nenda na
iwe hivyo.
tukaweke kwa kweli.
kichwa.
Sawa.
Mimi kichwa kulala nacho hapa.
Hamna shida, lakini unajua bwana, Habiba. Hebu njoo kwanza. Mimi naona bwana hii kutoka hapa. Unaona hii inatoka kiunoni kuja chini, sehemu mbaya sana hii. Alafu huyu mwanamume mwenzangu. Mimi naona bora tuzeke hapa. Au mnasemaje?
Sawa.
Kibacha wangu jamani. Hivi ndo kweli siwezi kukuona tena.
Habiba, cha kufanya hapa. Mimi naeka hapa.
Haya.
Sasa kwa na nyie kama mtaeka, kama hamjaeka unakiangusha. Atalia huyu, huyu atalia, unamwangushia kibacha wake.
Usilie.
Hii. Haya.
Atarudi kesho tunamfuata mzee Sadi, hebu iweke nguo hapa kesho kwa mzee Sadi tunaenda tukamwomba yeye msamaha turudishie kibacha wetu jamani.
Kesho mapema Mungu akipenda, ile jogoo la kwanza tufike hapa. Tunakuja kuchukua, tunaenda kumwomba msamaha.
Nyie mzee huyu mzee hivi huyu mzee ana matatizo gani lakini?
Yule mzee kwanza hadiskasiwi.
Lakini acha tu akae hapo hapo.
Yaani huyu mzee Sadi jamani, mbona anatutesa hivi hapa kijijini? Mimi nishachoka, yani nimechoka kabisa, nimechoka, nimechoka.
Kwanza Habiba usimtaje huyu mzee. Mimi natafuta njia, nenda zangu. Nikisema nimdiscuss hapa. Kama ulivyosema, ulimsikia alisema alimsikia kwenye nini? Kwenye kikao tukimwongelea yule mzee kama steringi wa Kihindi.
Nakapoteza sasa hivi kibacha maskini ya Mungu.
Mimi nakwenda zangu. Tutakuja onana kesho mapema kesho.
Tujaliwa.
Msichelewe. Naweka hapo hapo aje atokea aje akubebe na wewe. Alafu Tukapita tukaona hamna kitu.
Tukaangalia.
Si haba. Kibacha wako yupo.
Bora kibacha wangu yupo jamani.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa Dabo, mimi nimekuita kwa sababu moja tu. Wewe yule mzee Sadi, wewe jamaa yako uliniambia. Kwa hiyo hawa ndo utakaoongozana nao mpaka kwa huyo mzee Sadi. Mkifika mnamwambia yeye sasa, bana tunakuomba mumuombe. Maana nikienda mimi tutafukuzana kwa sababu mimi na mzee Sadi hatukai hivi tukagusana.
Kwa hiyo wewe sisi unatochea msala sisi.
Si kwa chini msala.
Ila
Nitakapoenda mimi halitofanyikiwa swala la Kibacha, na huyu mtazidi kumuumiza, na yule ni mwanakijiji mwenzetu, japokuwa alikuwa anakataa kusaidiwa, lakini ni mwanakijiji mwenzetu.
Ni kweli.
Ila nawe chunga sija kakurusisha.
Hujakosea.
Haya.
sio akamrudisha sijikuwa huyu na mzee Sadi lao hili.
Hapana bwana.
Sasa hapo ndo cha msingi sasa. Nikupeni kila mtu yake. Wezuia hii, wezuia hii na wezuia hii. Mkifika pale mnazeka vile, usifanye hivyo wala usikunje hivyo. Wewe kamata hivi sasa. Wewe ndo umuombe sasa ule mzee Sadi, tunakuomba bana hivi na hivi.
Kibacha.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Kwa hiyo Kibacha ni jamaa yangu sana, yani ni rafiki yangu sana huyu Kibacha.
Inshallah. Hapana shida, mbele ya dua hakuna kinachoharibika.
Uwasimamie hawa.
Inshallah.
Bila ya dua mtajijua.
Inshallah.
Mimi nenda zangu. Kwa hiyo usisahau wewe ndo kidume hapo.
Inshallah hakuna tatizo bwana. Nashukuru wewe bwana.
Ukiharibu umeniharibu na mie.
Haparibu kitu bwana.
Haya.
Haparibu kitu. Mzee.
Kwa hiyo ndo tuende.
Tupiteni hivi. Mzee Sadi, leo tumekuja, hatujaja na mzaha. Tulichokuleta hapa sisi kwa jambo moja tu la kuomba msamaha, Kibacha arudi, umrejeshe katika hali yake ya kawaida, kwa sababu sasa hivi tushachoka kuranda na nguo, hatujui hizi nguo tuzitupe ama tukazichome moto. Kwa hiyo tuombe mrejeshe.
Tunakuomba mzee Sadi tusaidie. Turudishie Kibacha.
Mnajua
Tusamehe sisi wote kwa ujumla.
jiji mnafanya mambo ambayo hayaingii kwenye akili ya mtu mwenye akili. Sasa msizunguruke sana, mmesikia? Msizunguruke sana. Mimi kuna vitu ambavyo vimenipelekea Kibacha kumgeuza hivyo, sawa. Sasa endapo itawezekana kufanya changing, basi haina tatizo, lakini kama haitowezekana, mwache tu awe hivyo hivyo.
Sasa Mzee Sadi, unamaanisha nini kusema hivyo?
Nachomaanisha leo na mwezi wa tatu nipo hapa, ni mgonjwa, sawa, sitoki.
Ndio.
Shida kubwa ni kwamba mwisho wa mwaka tayari natakiwa nitoe ng'ombe, sawa. Sasa hadi sasa sijafanikiwa.
Sasa mzee Sadi, swala la kutoa ng'ombe si dogo tu, swala la kutoa ng'ombe, ng'ombe si wapo tu huko unaweza kwenda kununua mzee Sadi. Sasa masuala ya kulea ng'ombe na Kibacha yanahusiana vipi?
Labda nikwambieni kitu ambacho nyinyi hamkijui. Si mnaona kila mwaka katika kiapo anachinjwa ng'ombe,
Ndiyo tunaona.
Tunaona.
naona eh? Sasa ile ng'ombe mnayokula si kwamba ni ng'ombe, ni mtu namgeuza ng'ombe.
So ng'ombe.
Yule anakuwa ni mtu, namgeuza ng'ombe, anachinjwa, namgawa katika kiapo, mnakula.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalisha nyama mzee Sadi, nyama za watu yani.
Lakini si unakula ng'ombe.
Sana. Da.
Sasa huu ni mwisho wa mwaka, huu ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo nahitajika kufanya hivyo, lakini bado sijadomana ukaona nimekaa kitandani.
Ndio maana.
Ndio maana kumbe yani fulani.
Kwa hiyo ndo maana watoto wanapotea, kumbe ndo tunaochinjiwa tukapewa tukala eh.
Sasa nishaanza kupata picha.
Watoto wanaopotea mwishoni mwa mwaka katika kiapo.
Na ndio maana mtoto wa mzee Masharubu amefariki.
Kwa mtoto wa mzee Masharubu pia tumemla.
Mzee Sadi. Da.
Usiulize mtoto wa mzee Masharubu, wewe kila mwaka mimi nageuza ng'ombe mtoto mmoja, sawa. Sasa mwaka huu nimegonga ukuta, nilitaka kumgeuza ng'ombe huyo Kibacha, lakini kayayuka. Huyo ana madini makali sana. Sasa tusifike mbali, ili mimi niweze kunyanyuka kitandani, lazima tusaidiane.
Mimi nitawasaidia kumrudisha Kibacha. Ili Kibacha arudi katika hali yake, inabidi mmoja wenu ajitolee, nimgeuze ng'ombe, nimchinje, nimgawe katika kiapo, aliwe. Kibacha atarudi katika hali yake.
Mzee Sadi hilo gumu.
Kipengele hicho mzee Sadi.
Sisi bora kama itakuwa tuna hiari kwamba huyo Kibacha endelee kukaa hivyo hivyo, lakini sisi kati yetu ageuzwe ng'ombe achinjwe, hicho kitu
Hatuwezi sasa kugeuzwa ng'ombe.
Kibacha mimi nampenda sana, lakini kwa hali ya kugeuzwa ng'ombe, endelee tu kukaa hivyo hivyo.
hakiwezekani.
Sikilizeni, mnataka malumbano, mnataka nimsaidie
Tunataka
Sisi hatutaki
Tusaidie.
umsaidie.
malumbano.
au no?
Tuna nia kweli ya kumsaidia, lakini katika sisi hapa hakuna atakayekubali kugeuzwa ng'ombe.
Litoleeni mmoja wenu nimgeuze ng'ombe.
Hata
Mzee sasa sisi hivyo hatuwezi.
Hamna atakayeweza hapa kwa kugeuzwa ng'ombe.
Kwa sisi hapa hatuwezi kabisa.
Hapana, kwa
Na hayupo.
Sasa
tena wazo hilo Mzee Sadi ya
nia tunayo, tena nia tunayo kubwa sana.
hamna, elewaneni, hebu ziwekeni hapa hizo nguo za Kibacha.
Na ndio maana tukapanga tuje tumuombee.
Mzee Sadi hapa nguo tutaziweka, lakini kwa hiyo tuombe tusaidie, lakini sio kutugoza ng'ombe. Mzee. Umeenda mbali.
Mnataka malumbano, mnataka nimsaidie.
Kama imeshindikana kumrudisha Kibacha na bora iwe basi tu. Hatuwezi.
Bora iwe basi kweli tena.
Tena tusipoteze muda, tuondokeni.
Wewe kirahisi rahisi tu unakataa, bora iwe basi, au sio?
Bora tuondokeni.
Haiwezekani.
Tuondokeni.
Wewe nisikilizeni kwanza, mnaondoka, lakini nyinyi mtageuka ng'ombe nyote watatu.
Tuondokeni.
Sasa kama hamtaki hivyo, mimi shida yangu ni ng'ombe mmoja, sawa? Inabidi nyinyi mukubaliane kwanza, hakuna kukataa. Kwa mzee Sadi ukija ukiomba kitu, akishakwambia kitu hakuna kukataa, ni moja kwa moja. Kwa hiyo masharti haya lazima yawezekane. Mmoja wenu kati yenu
Si hapa kati yetu hakuna atakayekubali kugeuzwa ng'ombe. Umeshindwa kumrudisha Kibacha, endelea kukaa naye.
basi na kugeuza wewe.
Mzee Sadi hicho kitu hapana. Hicho kitu hakiwezekani kwangu mimi. Mimi na familia tena sio ndogo na inanitegemea katika majukumu, hicho kitu hapana. Acha, haiwezekani. Bora wewe.
Mimi na mambo yangu kibao nategemea, na familia kubwa inategemea, nasomesha wadogo zangu inanitegemea mimi. Sitaki, bora wewe Halima.
Ndio.
Mimi mwenzangu ndo vile vile, mimi mwenyewe nina mwanangu mlemavu. Oh, mimi ndo mamake na mimi ndo ananiangalia kwa kila kitu. Nikishageuzwa mimi ng'ombe, mwanangu ataishije? Atakaa na nani kwanza? Kwa mimi kugeuzwa ng'ombe siwezi.
Kwa hiyo mnajizungusha, au sio?
Sana kwa kweli.
Sasa sikilizeni basi. Kwanza mjue haiwezekani kuondoka bila hili jambo kufanikisha kati yenu, sawa? Mmeingia cha kike. Chengine cha kuambia, labda jaribuni kuhesabu namba, atakayefika namba 6 ndo huyo.
Atakayekuwa ng'ombe huyo.
Yaani ukiitaja tu ile 6, mimi kazi yako imeisha. Tena ngoja napata anza kupatapata ujambo, kwa sababu nasikia sikia harufu ya vijaba vijaba. Haya, kwa hiyo anza wewe namba.
1
2,
Sauti basi.
3.
4
5,
Maliza namba hiyo. Tamka namba hiyo tumalize shughuli.
Mzee Sadi bora turudie tena. Itakuwa namba tumesahau. Yaani bora hesabu tena.
Tumekosea au sio? Basi anza wewe.
Bora hesabu tena. 1
2
3.
4.
5.
Mbona imeganda 6 hapo? Tamka 6 basi tuangalie shughuli inakuwaje. Ukitamka tu 6 shughuli imeisha. Na kupeleka machungani kwa muda wa wiki moja na kufanya shughuli ya haiwezekani.
Mzee Sadi haiwezekani. Haiwezekani kabisa Mzee Sadi, yani tena haiwezekani. Wewe cha kukutiza hapa tunachokuomba turudishie Kibacha wetu Mzee Sadi. Mimi hivyo hapana Mzee Sadi, si hatuwezi, tumechoka Mzee Sadi, turudishie Kibacha.
Sasa kama haiwezekani kati yenu kugeuka ng'ombe, ina maana hamko tayari kumsaidia Kibacha.
Mzee Sadi tuko tayari, tumsaidie mwenzetu.
Tuko tayari na ndio maana tukashauriana tuje hapa tumuombe msamaha na tusamehe sisi wote kwa ujumla, kwa sababu kama kikao tulikaa wote.
Okay. Okay. Haya sasa nisikilizeni. Basi nyinyi fanyeni hivi, rudini Kiamboni, wapigeni wawabi, shaurianeni na wenzenu, mwambizane, yaani apatikane mtu huyu mmoja ajitolee, tumgeuze ng'ombe, tumchinje, Mkatekate kiamboni, watu wapige supu, shughuli zingine ziendelee.
Bora iwe hivyo.
Hapo mzee Saidi sasa umezungumza.
Yaani bora iwe hivyo kwa kweli.
Na hata mimi afya yangu itaimarika, nitajirudi tena upya.
Basi sawa, hilo ndo wazo zuri sasa, hamna shida.
Utajipika.
Kwa hiyo kurudi mimi upya na nguvu mpya ndo wazo zuri, au sio? Wazo zuri kweli kijana.
Kwani mzee Saidi waona vibaya kulala hapo wewe, waona vizuri?
Chukua sio vizuri hapa, ndio maana nikakwambia na kuunga mkono. Chukua hizi, kila mmoja achukue za kwake.
Basi mzee Saidi tukijaliwa hilo bila shaka litafanyika.
Sasa ole wenu nipate huyo ng'ombe nile.
Mzee Sadi.
Na usijali mzee Saidi.
Haya. Nyinyi mmenitia hasara bwana, sina hata mtu wa kuniuguza hapa, alafu mnakuja oh, sijui badake sijui nini. Odi odi humu ndani. Mbona kimya kimetanda? Unaonesha washahama humu, alafu hii nyumba ya nne naenda wamehama, yaani wameacha mifugo tu. Kuna tatizo hapa. Odi humu. We Sharubu, we Sharubu, hivi nini shida? Mbona kila nyumba hamna? Au wameamua kunijamazia tu? Sharubu, hapa tatizo ni haiwezi kuwa hii. Sasa mimi nitaishi vipi kwenye kiapo peke yangu? Alafu hata hakunishauri, hakunipa habari wapi wanahamia, wapi wana, kwa nini wamehama Sasa hii ndio mimi inanipa mashaka, napata mashaka sana, lakini nitawatafuta.
Anko.
Oh, habari anko.
Salamu alaikum.
Wa salama anko. Uko poa anko?
Kwema?
Vipi? Unatoka wapi huko anko wangu?
Natoka chuoni.
Eh bwana, hamsomi mbali hapa sio?
Ehe.
Mnasoma mitaa hii hii hapa.
Ehe.
Karibu anko. Niambie anko.
Ah, sina maneno na kusalimia.
Una maneno? Anko wangu umekuwa la maana kweli ulivyotokezea, ninajisikia raha kweli rafiki yangu. Tena hapa umekuja muda mwafaka anko wangu. Sasa umepewa hata kidogo japo cha kwenda kutumia tumia kwa chuoni kidogo hapo nyumbani, wao wamekupa hapo.
Ehe, napewa.
Wamekupa?
Ehe.
Eh bwana, sasa hapo ndo anko wangu nakukubali, anko wangu mwenyewe huyo. Da, yani najisikia raha. Sasa nilikuwa na shida moja nataka unisaidie anko. Shida moja tu ndogo tu hiyo, kama utanisaidia anko wangu nitafurahi kweli kweli.
Haya.
Shida yangu bwana anko hapa, na shida ya buku tu.
Wataka buku?
Nataka buku tu anko wangu. Nikipata buku mimi sasa hivi kila kitu kitaenda fresh up. Nataka buku.
Ah, buku kumpata.
Uhakika? Tena anko, ah, anko.
Hili hapa. Mbona likuwa la chuoni hili la hadithi. Linkuisha hili ndo naona bora nikupe.
Mimi sitaki hili daftari, hili ni daftari, hii si buku eti hili.
Wewe kwani kuniambia wataka nini?
Sina shida daftari anko, nimekuambia nataka buku.
Ha, mimi kosa langu li wapi? Uniambia wataka buku. Hili hapa likuwa la hadithi hili. Chuoni.
Sasa mimi sitaki buku hili anko, nielewe, nimekuambia mimi nataka buku, namaanisha nataka shilingi 1000. Wewe hujui kweli shilingi 1000?
Mimi najua tulivyosomeshwa skuli buku kwa Kiingereza ndo buku, ndo hili daftari.
Ah. Ndio. Ndio, sasa mimi nilikuwa nataka buku hela, ile buku hela shilingi 1000. Anko bwana, mimi sitaki hilo bwana, mimi nilikuwa nataka buku ya kutumia. Sasa hivi hapa ningeenda kujimwaga mwaga sehemu hapo, kuna mambo fulani nikaeke sawa anko wangu, lakini ndio hivyo unanivunja moyo.
Sasa Kosa lako mwenyewe.
Sasa umeniambia pesa ushapewa wewe, ume mambo mazuri anko, mbona unanichangia anko wangu, mimi sinashindwa kukuelewa.
Ehe. Wewe kunambia wataka buku.
Anko unajua wewe bana unanikera hapo tu ndo unaponikera mimi. Wewe tatizo lako anko pasua kichwa. Mimi ndo tatizo lako hilo tu. Mimi nakwambia wewe pasua kichwa.
Mpasue.
Ndio.
Haya, hamna shida.
Ndio, pasua ndio wewe. Wewe unafikiri kwa akili za mtu hizo, wewe pasua kichwa.
Haya. Hamna shida.
Anko unataka kuniua hivi hivi anko, tatizo nini sasa?
Hebu vua hiyo kofia yako.
Unataka kuniongeza anko?
Sikuongezi. Wataka nione na kuangalia tu hujapasuka.
Sijakwambia unipasue.
Kwa bado.
Sijakwambia unipasue kichwa mimi.
Mimi nasikia pasua kichwa.
Pasua kichwa.
Na mimi ndo nkatwa nkupige.
Pasua. Sijakwambia unipasue kichwa kwamba unipasue hichi kichwa. Nimekwambia pasua kichwa na maanisha wewe anko. Wewe unatakiwa ukiambiwa hichi unafanya hichi unafanya hichi unanibadilishia. Mimi naonesha wewe unatembea na silaha basi wewe hii.
Popote kambi. Kosa si langu, kosa lako kwa mwenyewe.
Huu mfuko hamna hata unaonesha mna spana umo, unaonesha mo kila kitu wa mfuko ndio unatoka chuoni.
Popote kambi. Na natembea na hizi kwa ulinzi wangu.
Sasa unataka kunipasua kichwa anko?
Wewe ukinizingua na mimi nakuzingua. Tutazinguana.
Anko bana ushaniumiza. Ushaniumiza anko.
Wewe kunambia pasua kichwa, nakupasua.
Ushaniumiza anko bana, hii kwa lia. Nimekusamehe anko, nenda bana.
Siku nyingine usirejee haswa, maana wengine tunjipanga.